Kule ningelima lima kahawa kidogo, ningefanya biashara kahawa.
Wewe Mungoni?
Mtango. Vipi bwana?
Ah, shwari bwana.
Habari za kunyumba huko?
Ah, salama bwana, nimewahi.
Bwana ndio nakuoni. Vipi piliko huko bwana?
Ah, safi bwana.
Ndio.
Nimekupitia hapa. Twende kwenye kale kakazi kajuzi kale tuliopewa na Mosi Makala. Kuna kagorofa pale.
Ah, ile tuko Amos Makalo. Ligolofi lile.
Twenzetu bwana. Tukapige kazi ketu pale. Sasa tu tunamaliza tunarudi majumbani.
Bwana najisikia kama nani bwana, najisikia kama malaria hiyo. Najisikia kama malaria, yani mwili wangu uko vizuri. Na ulivyotaja hii kazi ya gorofi kizegi, kama nipigi mbaya kwenye kushoto kwenye tiketi.
Kama malaria unaenda na meza kadawa pale tunafanya kazi. Na malaria Tanzania mbona ishapigwa vita?
Mtango. Ulimwona nani akamezi dawa papo akafanya kazo? Mbona unataka kunimaliza jamani? Haya maisha mbona imekuwa magumu hivi?
Sasa hivi tumekubaliana pale tukajenge kagorofa pale.
Ndio.
Malaria ghafla.
Bwana kwa kweli bwana hata siwezi kujisikia vizuri kabisa. Mwili wangu unaniuma sana.
Ah.
Hasa ukizingatia malaria yani inanichanganya kweli.
Twende bwana tukapige kakati kale. Malaria pale ukifika unameza kadawa kako, uwepo kaeneo katukiwo.
Bwana mimi bwana kwanza nikwambie bwana Mtanga nikueleze kweli. Mimi bwana kwanza tena malaria inakudanganya tu.
Nadanganya.
Mimi uvivu, mke wangu mimi sasa hivi bwana ana mikopo. Sisi tunaishi kwa mikopo sasa hivi, mikopo ya mke wangu.
Kwa sasa hivi unaishi kwa mikopo.
Mtango. Mke wangu mimi kwa siku analipa 50,000 kwenye mikopo, anapeleka 50,000. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikikaa, unajua ukikaa karibu na mahakama unadondokewa na haki na sheria zake. Kwa hiyo sisi yeye pale yule anapopata zile hela za mikopo anapopeleka, na mimi napata hela kidogo kidogo, 5,000, 3,000, 10,000.
I see.
Kwa hiyo tabu tabu kuhangaika kama vile kupita kuomba omba huku mimi sino.
Kwa sasa hivi hutaki kazi tena.
Kazi sitako.
Mkeo anakopa kopa, ndio?
Nakopi tunakopa tukitoka pale, kama tukikopi pale, wakisumbua kule tunauchukua ule kule tunaupeleka huku, tunalipa pale. Pale tukipa pale tunaenda tunakopa kule, tukikopa kule tunalipa huku tunakopa kule. Hivi hivi.
Ngoja kutana na kausha damu.
Mimi kausha damu imenipitia mbali sana. Kausha damu mimi kwangu haijagusa. Mke wangu mimi ana maarifa. Mke wangu mimi jasiriamali. Kwa nini najivunia pale? Yaani kuchukua mwanamke unajivunia.
Kwa hiyo hutaki kazi kwa sababu mkeo mtu wa mikopo. Anakopa pale, analipa pale, anachukua huko, anapeleka kule.
Sitaki kazi mke wangu. Kwani mimi tunahangaika kupita kuomba omba kwamba kufikisha kwenye gorofa. Mimi ndoto yangu nifikiri nitakuja kupanda kugezi kupeleka zegi kwenye gorofa refu vile. Si basi shido.
Hai, maajabu.
Mimi siendi kule bwana.
Kwa hiyo umeamua maisha hayo ya mke anakopa. Bwana we.
Nakopa pale tunarudisha, tunachukua pale tunarudisha hapo, tunakopa pale tunachukua huku tunapeleka pale, huku tunapeleka huku tunapeleka.
Wewe unajua kwamba mkeo analipiwa na nani hiyo mikopo hiyo? Mimi naondoka basi.
Rafiki zake wote ambao wananania wote ndiye anawashauri mpaka wanalipa. Mama Bakari hapo nini anakuja anashauriwa na yeye mpaka wanalipa yeye. Analipa mwenyewe yule.
Nikushauri kama ngoni bwana, kazi muhimu. Hiyo mikopo ya mama watoto kachukua pale kaeka kule, kachukua kule kaeka kule. Wewe hutaki tena kazi, unasema hela zinakuja tu nyumbani.
Yaani kubeba zege kazi. Kubeba zege si adhabu. Ile kazi alikwambia nani?
Basi haya, mimi ngoja niende bwana.
Nenda kamsalimie na yule mchina yule.
Ah, kamchina.
Mwambie lile kaya langu la kubebea zege lile zito sana auze. Sitako mwambie sitaki kazi.
Umefikia huko?
Mwambie wale yenu.
Haya, asante.
Haya bwana, mke wangu mimi mjasiriamali. Eti nikafanya kazi za kushidi shidi, mke wangu mimi hela kibao sasa hivi.
Haya, ngoja nimalize.
Mimi mwenyewe nikikopa nimemdanganya 3,000 hadi 20,000 na kuna. Sasa hivi si kama yeye. Eti kwa mke wake nini anishurutishi mimi niende nikapambane kwa sababu yeye ana mke anayemshauri au mke ambaye ana mikopo. Mimi mke wangu kiboko. Naambia naye akawe Tanga hataki. Jingi sana. Tanenepe mpaka basi mke wangu mimi ana hela yenyewe. Unaona? Mimi mwenyewe silipi, hela yenyewe analipi yeye. Unaona? Lakini kama zetu wote sasa anavyonisupport na mimi namsupportua. Nije niende ndani yani. Enda kwa wana mke wangu safi sana. Mikopo mizuri. Mikopo na
Mtaniua jamani.
Shemeji kunywa.
Huyu si mke wangu. Kunywa.
Nakunywa shemu.
Wewe Kangwanda. Kangwanda. Wewe si mke wangu wewe. Kulikoni hapa mbona uko bana hao wanaume wote hapa? Mbona umekaa bana wanaume wote hawa? Vipi kulikoni hapa?
Kwani umeniona pale wamenivua nguo au umenikuta uchi pale?
Ah, sijasema amekuvua nguo.
Ila
Unafanya nini pale?
si unaona tuna marafiki tunafurahi eh? Si furaha jamani, tunafurahi na marafiki zangu au uone?
Unafurahi nao?
Eh.
Sasa unakaje na wanaume wote hao wewe peke yako wewe mke wa mtu?
Kwani sasa mume wangu wanaume wote hao kwani wanaweza kunifanya mimi wote hao?
Kwani mila gani inaruhusu namna hii?
Wanaweza kuwa mtu wangu au?
Basi inakuwaje wewe mke wa mtu hapo watu wanakufahamu kama mke wangu, kwani unakaa na watu hao wote mama?
Mume wangu ndio maana nimekuja siku kama hii hadharani. Kila mtu ananiona, hamna chochote kinachoendelea. Nenda nyumbani, tutakutana nyumbani mume wangu. Bye.
Ah, niende nyumbani gani? Mimi siendi hilo busu.
Baadaye. Mume wangu bye.
Busu hilo la black hilo.
Nenda nyumbani baadaye.
Ikoje huyu naye ananipiga piga busu ananipoteza poteza mimi. Mimi sipendi kama nini. Wewe unakaaje baba na kina baba bwana? Hii tabia gani mambo tunachanganya changanya na rangi unaushana roho. Wewe Kangwanda. Mimi sikubali, ngoja nimpigie mshikaji bwana. Bwana nituliza mimi ananirusha roho bure mimi. Eh, halo. Eh, Mtango. Halo Mtango. Eh, njoo njoo uone makubwa. Usipoona Musa utaona ya Firauni. Njoo uone. Njoo ba uone. Njoo ba uone. Naambiwa eti niende nyumbani njoo.
Nini? Kuna kashida.
Bwana.
Supepita hapa sasa hivi.
Yaani nakwambia bwana, angalia shemeji yako yuko.
Kuna kashida.
Mimi sielewi, nimemsiku tu. Yaani nimepita sasa hivi nimemkuta nikaa.
Wow. Mbona kazingirwa?
Kazingira nani?
Wewe sasa kina baba watupu mwanamke peke yake.
Mimi nishangaone una wewe nani jinga. Anampa pombe nani wewe? Kumbe anakunywa huyu. Anadanganyaga mimi yani. Wewe angalia kweli wewe mwanamke gani anakuwa kama hivi? Anakujibaa kweli hivi. Wewe Kangwande wewe.
Kanakuja bwana.
Kwani shida nini?
Shidi nini?
Kashida nini?
Unamuuliza nani hivi?
Wewe na umekuja kufanya nini hapa?
Samahani kashemeji kameniita aka jamani, kajua kamepata katatizo.
Kwa hiyo ndo shahidi.
Shahidi ndio nini?
Wewe ndo kitumwa.
Huyu ndi mahakama.
Mimi sio kakitumwa, mimi kameniita aka. Kameniambia bwana njoo huko kuna kashida kidogo.
Ah. Umeitwa chawa. Karibu.
Mimi sio kachawa.
Sasa wewe una maana gani ukae hapa unamwita uchawa kivipi? Wewe unakaje na wanaume wote? Huoni kama unanizalisha naye anashangaa.
Kwani hivi hawa wanaume unaona wote hawa wamenivua nguo hapa nilipokaa?
Sasa sio kuvua nguo, wengine wana x-ray machoni.
Umenikuta nipo wazi.
Unaweza kwa
Hivi mume wangu una akili kuja kuita uchawa sijui rafiki eh?
Wewe usije nikachawa. Kameniita aka kwamba kuna kashida sijui.
usikimbilie kuvua nguo, wengine macho yao x-ray wanakuona umevaa nguo.
Ingekuwa wewe sio chawa naye unaitwa hicho tu uje umlete msingekuja.
Kwa hiyo
Kashemeji samawani bwana.
Hivi mume wangu unataka nitoe yote ya ndani au?
Toa.
Ile mikopo yote, mikopo karibuni 50, vikoba kila kitu. Yaani kila sehemu nina madeni, unajua nalipa nani? Hawa ndo masponsa yenyewe baba.
Shemeji analipiwa kumbe.
wewe mjinga ni.
Samawani, samawani.
Siku zote unalishwa, unapendeza hivyo, nguo unazokununulia hawa. Upo baba?
Kwa hiyo ndio unanigharamia mimi.
Wewe kwani hujui? Uelewi hilo? Shemeji tena kakuita huyu leo kapata aibu huyu. Huku kila kitu anagharamikiwa na hawa.
Hamna, hamna.
Hawa ndo wanaume baba.
Wewe unatoka mimi kuja unaniambia nini ndio sijui.
Masponsa.
Masponsa ndo hawa majanga ya mjini baba.
Usiniambie mambo ya kijinga wewe mke wangu, unaongea vitu gani?
Umejalisha mwenyewe, tafuta kazi.
Unanizalilisha mbele ya mwenzangu.
Umejidhalilisha mwenyewe.
Sikupendi tabia yako.
Wewe
Unaongea vitu gani?
Umejidhalilisha baba.
umeniambia sasa hivi wewe unakula, unalala, hutaki tena kakazi.
Kumbe ndo unachojisifia hawa hapa.
Mkewe ana mkeo ana mikopo mingi.
Wewe unadanganya mimi unalipa 50,000 kila siku, unapeleka kumbe wanakusaidia hao.
Yaani si chini ya 50,000, ni laki na kuendelea baba hawa.
Haya.
Tena nyumbani.
Wewe siendi. Mchukue cha wako nyumbani.
Wewe usiniite kachao wewe, koma wewe. Mimi sikomi sehemu yoyote bwana. Sawa?
Ndo kakuita chawa, angekuja mwenyewe.
Nilijua kuna
Tena nyumbani.
Siendi. Nenda nyumbani baba mwenyewe, siendi.
katatizo.
Umenikuta na starehe zangu, nenda nyumbani. Tutakutana nyumbani.
Mwingine anaona.
Hatari sana namna hii kwa kweli.
Basi kama ndivyo.
Mbebe mwenzio nyumbani.
Ah, mimi naondoka zangu kwa shemeji.
Haya, na wewe nenda basi.
Sikujua matatizo yenu. Kumbe wewe una masponsa.
Unarudi saa ngapi?
Wewe masponsa huyu analishwa huyu baba.
Unarudi saa ngapi?
Narudi saa 1 au saa 2 nenda. Hata nikilala huku huku sio kazi yako.
Unarudi saa ngapi nyumbani? Nyumbani unarudi saa ngapi?
Hata nikilala huku huku.
Jamani mikopo.
Wewe mjinga nini wewe?
Ah, basi sio mjinga, sio mjinga. Unalipiwa, wajamaa wanakulipia.
Analipi nani mimi wewe?
Pale pana Juma Kajenjeri anakulipia. Hata kama anakulipia.
Wewe usimpe hii pombe. Kumbe unakunywa wewe.
Kumbe nilikuwa nacheka.
Sawa.
Eh bwana, tufanye kakazi.